Asante sana.
Yes. Asante sana ndugu yangu Faruk, father wetu, father wa parokia hii ya Osorongai, mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Senator Moses Masika Wetangula, ndugu wenzangu ambao ni wabunge na sisi wote tulikuja kushiriki katika ibada ya siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa John Njuguna Wanjiku ama Kawanjiku kutoka kule Kiambaa. Niseme ya kwamba Father, leo tumeshukuru kwa sababu ya ibada nzuri na mahubiri mazuri ambao umetuhubiria. Ya pili, nimshukuru pia huu rafiki yetu na ndugu Faruk kwa kazi njema ambao wamefanya katika kanisa hili letu la St. Mary's. Ni kazi mzuri, hata ukifanya kule kwingine hausahau na nyumbani. Tumeona pia unakumbuka watu wa nyumbani. Tumpigie makofi jameni. Najua unaweza sifiwa huko nje na nyumbani kunakaa hivi hivi, lakini tumeona pia hata nyumbani haujasahau. Kule kwetu niseme mawili tu ya kwamba kule kwetu mlima sana sana Kiambu, nimetoka constituency ya Kiambu County, nilichaguliwa juzi na chama cha UDA ama Hustler Nation. Yeah? Hao wengine hawajafika, mimi ndiye UDA 001. Hata mkiniona hivyo nikiwa kijana wa mama. Niseme ya kwamba tumeshikilia mlima. Na niseme hivi, tulikuwa na wakati mzuri wa 2013. Tukaona rais wakiwa na makamu wake naibu wa rais wakizunguka nchi nzima wakiombewa na wachungaji na mabishop kwa sababu ya kesi waliokuwa nayo na uchaguzi. Na kusema ukweli, Mungu alisikia na akafungua mbingu na akaondoa hilo janga. Lakini raundi hii tunaangalia rais ambaye tuko naye, hata kana kwamba alituambia huu mtu ni mganga, tunaona kama ni ukweli. Yule rais alikuwa anapiga magoti, anaombewa, anaomba mvua inanyesha. Raundi hii ni anaambia mapasta ati ile kazi kubwa mnafanya ni kutupeleka jehanamu. Unaangalia watu wawili unashindwa ni ule rais ama ni mtu mwingine. Hii mambo ya uchawi alikuwa anatuambia, tunaona kama ni kweli. Kwa sababu ukiangalia rais wetu unaona akiwa mtu mwingine tofauti kuliko yule tuliyekuwa naye 2013 and 2017. Na tuwaambie na tuhakikishie watu hapo Uasin Gishu, rais alikuja kule akasema miaka 10, akatuletea rafiki ambaye hatukuwa tunamjua, anaitwa William Samoei Macharia Ruto. Huyo jamaa akatuambia ametupatia miaka 10, tumpatie miaka 10. Na sisi ni wangwana, tukapigia rais miaka 10 yake inaenda kuisha hii August tarehe 9. Akatuambia yangu ikiisha, mnaona huyu kijana? Tukasema basi nikiondoka kwa boma yeye ndiye atakuwa baba. Sisi tunafuatilia hiyo mtindo, hatujatoka hapo. Tunajua ni miaka 10 ya Uhuru na miaka 10 ya William Samoei Macharia Ruto. Si tunasikizana hapo? Na ninawaomba watu wa hapo Uasin Gishu ya kwamba msitishwe. Tulikuwa na uchaguzi hapa kwetu Kiambaa, hapa karibu tu jirani. Tukanyorosha hawa watu wakiwa na serikali, wakiwa na pesa, wakiwa na jeshi, na ilikuwa constituency moja na tukashinda na UDA. Sasa constituency 290 na tukua saa hizo hatukuwa na Wetangula, saa hizo hatukuwa na ma DVD, tulikuwa na William tu, na tukawanyorosha na wakashindwa na kuiba kura ya kiti ya Kiambaa. Saa hii ndio wanafikiria wataimba kura ya 20 ya William Ruto. Hawawezani. Hii ni mambo tu, ni kipindi ya kuuza uoga. Sisi hatununui uoga, tutashikilia mlima, na nyinyi tunawaomba tu kwa haki ya Mungu mshikilie Rift Valley. Yeah? Si mtashikilia? Mtapatia William Ruto kura? Na mambo ya project, sisi hatununuangi project. Sisi ni wangwana. Jua ikiwa katikati, na tunawaambia mtaona hiyo siku ikifika. Na mkiniona hapa mjue mlima bado haijabadilika. Sauti ni ile ile, lugha ni ile ile, chama ni UDA, kazi ni kazi, na pesa wapi? Mfukoni. Asanteni sana na Mungu awabariki.